Kipimo cha majaribu unayopitia ndio kipimo cha baraka unayoiendea. Kipimo cha majaribu ulionayo, mapito kama magumu kama yapo, na kama hayapo, kwa sababu huko duniani yatakuja tu, lakini hicho ndio kipimo cha baraka iliyo mbele yako. Kwa sababu ya majaribu ambayo Wayahudi walipitia jangwani, wengine walishindwa kufika nchi ya Kanaani, walifia jangwani na wakanungunika sana, wakamnungunikia Musa na Mungu wakisema, kumbe mlikuwa mna mpango wa siri wewe na Mungu wa kuja kutuua jangwani, nafuu turudi kule kule Misri tukafanya kazi ya utumishi wa Farao. Ukichukua maamuzi hayo, hiyo inakuwa shauri yako. Labda sana sana unaweza kunibabaisha mimi, lakini Mungu ababaiki. Hiyo inakuwa shauri yako. Kama unadhani unaweza kuishi duniani bila changamoto, utakuwa mtu wa ajabu sana, tena wa ajabu kweli kweli. Na ndio maana kuna mambo huwezi kuyakimbia, hata ufanyaje, lazima yatakukuta tu. Wala usizani ukienda kwa Mungu kila siku utapata majibu yale yale. Si kweli. Yeye ni Mungu, ana mipango yake. Au wanaokuombea ambao umewashirikisha maombi, utawalaumu bure tu. Hautabadilisha mwendo wa ngamia jangwani. Lakini ili upite jangwani uwe salama jangwani, lazima upande ngamia. Lakini ngamia mwendo wake jangwani hautii moyo sana. Kwanza na mwendo mdogo na ana mambo mengi tu jangwani mle. Lakini jangwa lina nge, lina nyoka, kwa lazima upande ngamia, ndio mwendo. Bwana asifiwe sana. Mungu wa mbinguni akupe moyo mkuu wenye maarifa kama mchanga wa bahari. Kuna wakati Yesu alipitia wakati kama wa kwako, au wakati ambao mbele huko utaupitia. Akasema, tazama na waonya ya mbele. Yesu alijua sababu ya kuja duniani, alijua. Lakini saa ya vita kidogo Yesu arudishe majeshi nyuma. Vita lipamba moto, vita kali kweli kweli. Akamwambia Baba, kama vita yenyewe ni hii, kikombe hiki kiniepuke. Sikuzani vita itakuwa kali kiasi hiki, kikombe hiki kiniepuke. Wala Mungu akusikiliza. So unaomba upuuzi wewe. Lazima ule mpango utimie. Wewe unaomba ni ujinga. Umeingia ubinadamu ulioutwaa ndani ya tumbo la Bikira Maria, ndio unakusumbua. Hicho kikombe kamwe hutaipa. Tulisha saini mkataba, mimi, wewe na shetani, kwamba utaingia Katika vita hii miaka 2000 ijayo. Ndio maana na kuombea kwa Mungu wa mbinguni akupe moyo mkuu wenye maarifa kama mchanga wa bahari. Na hata waliojaribu kutaka kumtetea kwa njia za kawaida, Yesu akasema, rudisha upanga mahali pake, na uwezo wa kualika majeshi ya mbinguni, na uwezo huo. Lakini hii saa, hii ni zamu ya shetani kuonyesha ubavu wake. Aliposema hii ni saa ya mamlaka ya giza, na uwezo mkubwa sana, lakini lazima shetani aonyeshe ubavu wake sasa. Na kama ndivyo ndio onyesha uwezo huo, yale maandiko yatatimiaje? Maisha yako vile tu. Maisha yako hivyo. Ndio. Ndio. Kwa hiyo lazima uwe na moyo mkuu wa ushujaa wenye maarifa kama mchanga wa bahari. Bwana asifiwe. Mema unayoyafanya leo ni akiba kwa ajili ya kesho yako. Ndio maana ukipata nafasi ya kumtumikia Mungu, tumikie kwa uaminifu na kwa moyo wako wote, ni akiba ya kesho yake. Maneno unaosikia leo ni akiba kwa ajili ya kesho. Hatuongei kwa ajili ya jana sana sana, jana haitusaidii. Jana imeshapita, tunaongea kwa ajili ya kesho. Na maana kesho sio kesho tarehe 1, na maana kesho, kesho, kesho hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna saa mbingu huwa zinanyamaza kimya, hazijibu wala haziashirii kwamba Mungu yupo. Ndio maana Hezekia alipopita pa kupita, alimwambia Mungu, kumbuka yale mazuri yangu. Sasa hawezi kufanya chochote, maana amelala, hawezi, homa. Akamwambia, je, Mungu jana, kumbuka jana yangu. Nilifanya mambo kwa uaminifu. Nilikuta nchi hii imekufa kiuchumi, maskini Israeli. Nchi hii nilikuta imekuwa maganjo, haina jeshi, haina ibada, wanalipa kodi kwa Waashuru. Nikarudisha nchi mahali pake kwa uaminifu wote. Kumbuka mazuri yangu. Pandacho utavuna, na yote mazuri unayotenda kwa wakati wake utaona matokeo. Maana Mungu huwa hachelewi wala hawai. Maana Mungu hachelewi wala hawai. Wewe cha kushika ni kujua Mungu wangu ni mwaminifu. Mungu si dhalimu hata nisahau. Hayo ndio maarifa nayosema Mungu akupe na uwezo wa kuhimili vishindo vya mambo ya dunia. Moyo wako uwe mkuu sana kama mchanga wa bahari. Huenda leo wewe ni tegemezi, tegemezi kwa maana ya maombi. Unategemea maombi ya wengine, maombi ya mitume, manabii, wachungaji. Sio jambo baya, ndio Biblia.
Lakini kuna wakati nani ajuae? Unategemea imani ya mwingine, pengine ya mzee wa upako. Lakini nani ajuae? Hata mimi Mungu alinitengeneza ili niwe mtu wa kutegemewa na wengine kwa sala, dua na maombi. Lakini nisingelijua Mungu ana nguvu kama nisingepita pa kupita, kama nisingekutana yanayowakuta wanadamu wote, nisingekuwa na ujasiri wa kuambia Mungu anaweza. Ujasiri huo niliupata kwa maana nilipita mahala, nilipita kwenye moto nikamwona Mungu, nilipita kunako maji mengi sikuangamia. Huo ndio hiyo ndio inanipa ujasiri kwambia Mungu anaweza. Uwe na moyo mkuu wa ushujaa kama mchanga wa bahari. Nani ajuae kwamba na wewe Mungu anakutengeneza ili huko uendako, kama Yesu hajarudi, katika ile miaka yako Mungu aliyokupa kukaa duniani, uwe mtu wa kutegemewa. Waebrania 11 nasema, tazama tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi wengi namna hii. Manake mashuhuda wengi namna hii tunazungukwa. Kina Gideon, kina Samson, waliozima makali ya upanga, waliofunga makano ya simba, walikuwa wahitaji, walikaa kwenye mashimo, ni watu ambao ulimwengu haustahili kuwa nao. Ndio tutaponaje basi, anasema Paulo katika Waebrania, tukizalau wokovu mkuu namna hii? Hawa mashahidi hawa ndio watatuhukumu. Utakaposema, Mungu Baba, niliacha kukuabudu maana mke alinikimbia. Mungu anasema, ukusoma mambo ya Ayubu wewe? Ukusoma? Mungu Baba, niliacha kukuabudu maana nilifilisika. Hukumuona Ayubu aliishiwa chochote kile? Mungu Baba, niliacha zeri kwa naumwa sana. Wewe ukumuona fulani, atakutajia wote hao. Mungu Baba, nilifukuzwa bila hatia, nikakaa mapolini miaka mingi. Ukusoma Daudi alikimbia Sauli. Hukusoma, lakini bado alishinda. Wengi wanaposikia na keyboard peke yake, wanafikiria kuwa ni jambo la kawaida. Wengi wanaposikia neno hili la Injili wanafikiria kuwa ni jambo la kawaida. Injili ilipoanza, ilianza kwa mateso. Wa kwanza Yesu Kristo, yeye mwana wa Mungu, huyo alisulubiwa kwa sababu ya Injili. Huyo alisulubiwa kwa sababu, sina maana wewe utasulubiwa, lakini sasa ikafika mahala, ndio ukafika mahala, ukafika hapo, uwe na moyo mkuu wa ushujaa wenye maarifa kama mchanga wa bahari. Ndio ilikuwa dua ambayo Daudi alimwombea Selemani wakati anamwachia uongozi wa nchi. Akaja kumwambia Selemani, uongozi sio lele mama, inakupasa kuwa na moyo wa ushujaa wenye maarifa kama mchanga wa bahari, maana kuna magumu katika kuongoza watu.